Bwana, hii ni Nakivona Sports na hapa ni Mwenge, Dar es Salaam, kulipo uwanja wa KMC, na mchezo uliotamatika hapa ni wa kombe la CRDB Federation na kumshuhudia mnyama akiwa ni miongoni mwa timu za mapema zilizokwenda hatua ya robo fainali baada ya kumaliza hatua ya 16 bora. Mimi ni Isike Fred ambaye ndio ripota wako na kuripotia kila kitu kinachoendelea hapa, lakini kwa sasa nakwenda kuzungumza na shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, mwite mchungaji. Kwema?
Mungu ni mwema sana.
Bwana, mimi kabla ya mchezo nataka nikuulize kitu kimoja. Nimeona kikao kilichokaliwa na wazee wa klabu ya Simba na wamezungumza mengi wazee pale, lakini mojawapo ambalo nilifanya kuuliza swali, wazee wanasema kwenye magoli 58 ya Yanga kuna magoli 50 yamefungwa kwenye vilabu 8 ambavyo GSM ameweka okoto. Nikajiuliza ina maana kuna dhambi? Wazee wanashaka kidogo na hiyo hali. Wewe ni mchungaji, ni mwanachama na mshabiki wa klabu ya Simba, lakini pia ni mchambuzi mara kadha wa kadha na kusema kwenye vituo mbalimbali vya redio. Unafikiri kuna hofu hiyo yote inabidi kwa sababu Yanga kafunga timu ambazo zina urafiki na zina hisani ya GSM ni dhambi?
Hofu kubwa ni kwa nini mtu ambaye ana timu yake ambaye anaidhamini afu adhamini vilabu vingine. Kunawezekana pasio na hiyo tatizo, lakini hii ndio hofu inayokuja hiyo. Lazima pawe na doubt. Wewe una timu yako ambayo tunakujua, alafu unadhamini vilabu vingine. Ina maana kwamba hata ikitokea vile umeshinda ile halali, watu watakuwa hawezi kukuelewa. Ndio doubt inapokuja hapo. Kwa hiyo watu walivyohesabu yale magoli kwamba GSM anatumia ule utaratibu wa kufanya vile kupata magoli, ni kweli. Na watu lazima wawe na hofu.
Kwa hiyo hizo goli 50 katika 58 zinaashiria kwamba
Na ya viashiria hivyo vipo. Yaani hata watu wanakuambia kuna na viashiria vya rushwa. Wanakuambia viashiria vya rushwa ndio hivyo. Na viashiria vya design hizo vinaleta doubt hata kwa watu ambao wako pembeni. Wote ni kwa nini Yanga zikicheza hapa mtu anafunga goli 5 6, lakini timu kama haifanye mazoezi yani. Yaani haileti ushindani. Na hii tabia hii ya kuelekeza Yanga ndio maana unakuta hata mechi za kimataifa Yanga hafanyi vizuri kwa tabia hizi hizi.
imefika finali shirikisho Afrika.
Nakwambia hivi, Yanga alifikeje? Shida sio kufika. Naenda mimi, naenda sasa hivi Mwenge, nafikeje Mwenge? Natumia bodaboda, natumia gari. Kuna urahisi upo, natumia ndege. Watu hawajajua hivi vitu. Kwa hiyo mtu anafika Mwenge hapo anasema kweli huyu anawakia kweli kafika Mwenge huyu. Jinsi alivyochoka unasema huyu kweli kafika Mwenge. Sasa Yanga Afrika watu wanalalamikia, watu wanalalamikia kwa uongo, wanalalamikia kweli. Kwani Simba wasilalamikia kwamba Mo kwamba anafanya hivi? Yanga wanalalamikia kwamba GSM anatuharibia ligi, ni kweli. Na wale wazee walivyozungumza jana na watu wamefuatilia. Kumbuka kuna watu wanafuatilia vibaya sana. Na wanajua. Kwa hiyo kitu ambacho nilizungumza ni sahihi kabisa. Ligi hii Simba inabidi tusimame kitu kimoja. Mwaka kesho kama GSM ataendelea kudhamini, hatuchezi ligi.
Mmeanza tarehe 8 mnasema mcheze, sasa mnakamtishia kwenye ligi.
Na sisi ndo nasema hivi tunaenda hivi.
Mchungaji, mpira utakuwa unaharibika sasa. Mpira mtauharibu.
Safari hatutakubali. GSM kama ataendelea kudhamini ligi, sisi hatutakubali. Mwaka kesho kama GSM ataendelea kudhamini ligi, sisi tunamkataa. Hatuchezi ligi mpaka atolewe, abaki na timu moja.
Asipotolewa mnamia wapi?
Sisi hatuchezi ligi. Tutajua si wenyewe.
Kwa hiyo nataka niambie, kuna dhambi tajiri kuweka hela kwenye hizo timu nyingine. Sasa kiuchumi tunahitaji wadhamini.
Bado hujanielewa. Kama yeye anataka aendelee kuweka hela, aiachie Yanga.
Hata Yanga yeye sio mdhamini mkuu.
Yeye ndio mtu asikudanganye bwana.
Yeye si ndo anapatia vifaa tu kama jezi.
Yeye wewe hujawahi kuona watu pale wanashinda mpaka wanaita GSM, GSM.
Ndio hiyo nasikia unaimba na wewe.
Ndio hiyo nakueleza mimi hiyo. Maana yake kwamba GSM anahusika kwenye matukio yao yote. Watu sio machizi mpaka walalamike. Kitu kuzungumza kitu ni kweli. Kumbuka Mtanzania akizungumza kitu ni kweli.
Kwa wazee wanahoja.
Wanahoja tena nzito tena wanabidi wasikilizwe. Wasikilizwe vizuri. GSM wanatuharibia ligi. Ni lazima atoke. Mwaka kesho bila kama ataendelea sisi ligi hatuchezi. Na hiyo tunaweka wazi.
Kama aachi kudhamini timu 8.
Kama hata acha kwa timu ndani sisi hatuchezi ligi. Wawezekane eti mechi na Mashujaa watu wanabageni saa 8. Anapewa udhamini wa kinywaji saa 8. Alafu saa 10 za mechi.
Mchungaji usinichekeshe, mimi sitaki kucheka. Wewe ndio unataka kucheka peke yako.
Bwana wewe, bwana vitu vingine vinachekesha. Saa 8 watu wanabageni jinsi ya mkataba wa kinywaji. Mechi na Mashujaa. Alafu eti jioni wanacheza mechi. Sio mtu akachukua 6, alikuwa 6 5.
5. 5 @chama anapiga 2 siku ile.
Ndio hayo maneno ninayokueleza mimi.
Ndio wazee walichoshukuru.
Huwezi kuingia mkataba na mtu asubuhi saa 8, alafu saa 10 unacheza naye mechi. Ndio viashiria hivi watu wanasema kwamba kuna viashiria ambavyo sio vizuri. Ndio hivyo.
Sasa na leo kulikuwa kuna kikao cha serikali na vilabu vyote vimeitwa, TFF Bodi Ligi, serikali imewaita, haijaingilia mpira, imewaita kuwasikiliza. Lakini watu wana matumaini labda dabi itachezwa. Lakini mashabiki wa Yanga wameonekana, mashabiki wa Yanga wameonekana wakiwa pale nje na t-shirt zimeandikwa hatuchezi, hatuchezi, kina mwalimu kina nani.
Sio labda nisikilize kueleze na kusikiza kwambie. Ule ni uhuni. Ule ni uhuni ambao wanafanya wale washabiki wa Yanga, ni uhuni. Mnaenda kujazana pale iliwe nini? Viongozi wenu wapo ndani.
Wanatuma ujumbe wao.
Viongozi wako ndani. Ina maana hawaamini viongozi wao.
Hao na hizi viongozi wao watakula mlungula. Viongozi wao wako ndani, wasikilizeni, wakitoka wape majibu. Dabi ni sikufiche, dabi itachezwa. Dabi itapangwa na itachezwa. Na Yanga sipokuja Simba itapata pointi 3. Full stop. Lazima TF CAF sasa hivi watoi, CAF FIFA hawatoagi mpira sasa hivi wa nani?
Wanaenda kasi.
Pointi za mezani. Mechi lazima ichezwe, kwa nini wasicheze? Wanakataa kwa sababu gani? Ingekuwa referee kaenda uwanjani, umeona bwana, washabiki wako pale na Simba wameingia, afu bodi ya ligi wakairisha ile mechi. Hapo ingo mtata. Mechi imeahirishwa toka saa 8. Wenye mpira wao ambao ni bodi ya ligi wamevunja kanuni ya kwao. Yaani kuna kanuni iko pale inaongoza kwamba wao kama wanataka kuahirisha mechi wanatumia kanuni zilizopo. Ndio waliotumia.
Kwa hiyo
Sio mtu tu anayevunja. Huwezi kusema tu naahirisha mechi, kuna kanuni ipo.
mimi nachukua hili kutoka kwako leo jioni hii kwamba dabi itachezwa tu.
Dabi itachezwa. Wanaokuambia wachezwe ni wahuni. Dabi itachezwa.
Bwana mtazamaji, huyu ni mchungaji shabiki mwanachama club ya Simba, amezungumza mengi. Mojawapo amezungumzia zile goli 58 na goli 50 ambazo zinasema zimefungwa na vilabu takribani 5-6 ambavyo vina mkono wa GSM. Wazee waliotamka jana yana hoja na bidii zingatiwe. Hii ni Nakivona Sports, hapa ni Mwenge, Dar es Salaam.